Na utukufu. Asante kwa ajili ya kanisa lako takatifu. Asante kwa ajili ya viongozi wa kanisa. Asante kwa ajili ya mwili wa Kristo katikati yetu, e Bwana. Umeendelea kutupa umoja na ushirikiano. Asante kwa ajili ya wachungaji. Asante kwa ajili ya wainjilisti. Asante Bwana kwa ajili ya wote ambao umewapa mamlaka. Ndio umesema e Bwana, umeagiza dua na sala zifanyike kwa ajili ya wote wenye mamlaka ili tukae katika amani. Nasi tunakushukuru kwa ajili ya viongozi mbalimbali uliotupa katika kanisa, uliotupa katika nchi, uliotupa katika kila eneo la nyumba zetu na familia zetu na mitaa yetu. E Bwana, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. E Bwana, tunaomba neema yako endelee kuwashikilia. Tazama, tumesogea katika malango yako na madhabahu yako takatifu asubuhi ya leo. Tunanyenyekea chini ya mbawa zako. Tunaomba ukaseme nasi e Bwana, ukatufundishe, ukatuwezeshe kuomba sawa sawa na mapenzi yako. Tusamehe Bwana pale tulipoenda kinyume na mapenzi yako, kwa kuwaza, kwa kunena na kutenda, hata pale tulipokuwazia kwa upumbavu e Bwana, tuliposhinda kuwa na imani thabiti mbele zako, tulipokuwa na mashaka e Bwana, tunaomba uturehemu, tusamehe pale ambako yamkini tumeruhusu e Bwana hofu, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase Bwana kwa damu yako Yesu Kristo. Utupe tena nguvu ya kusimama mbele zako kwa ujasiri, tukisogelee Bwana kiti chako cha rehema na neema e Bwana, ili tuweze kusikilizwa mahitaji yetu. Oh, tunaomba utushike kwa mkono wako wenye nguvu e Bwana asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, wewe uliye mwalimu wa kweli, uliye mwombezi wa kweli, uliye msaidizi wa kweli, tunakusifu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakukaribisha ukae katikati yetu, useme na mioyo yetu, utushauri, utufundishe njia tutakayoiendea, jicho la Bwana likitutazama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunajiachilia e Bwana mikononi mwako, miili yetu, nafsi zetu na roho zetu tunaziweka mikononi mwako e Bwana. Ututumie upendavyo, usituache e Bwana, usituache e Bwana. Tuende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Tumekukimbilia wewe Bwana, tusiaibike milele. Wewe uliye mlinzi wa Israeli, usiyesinzia wala usiyelala, usiyeacha hata hatua moja ya miguu yetu ikasogezwa na yule adui. Ni wewe tunayekukimbilia Bwana asubuhi ya leo, ni wewe tunayekulilia asubuhi ya leo, tukiomba utushike kwa mkono wako wenye nguvu e Bwana, utushike kwa mkono wako wenye nguvu Jehova, utushike kwa mkono wako wenye nguvu. Adui asipate nafasi ya kutusogeza, adui asipate nafasi ya kututetemesha, adui asipate nafasi ya kututoa katika imani, adui asipate nafasi ya kutuangamiza. Katika jina la Yesu, mikononi mwako e Bwana tuko salama, tunakushukuru. Ninaomba neema yako e Bwana, hata kipindi kitakachoenda kusema neno lako, ninaomba uachilie Roho yako Mtakatifu na kaa lako la moto katika kinywa changu, nisiseme mapenzi yangu, nisiseme maneno yangu, nikaseme neno lako la uzima e Bwana. Sistahili kusema chochote mbele ya watumishi wako hawa. Ninaomba neema, ninaomba unistahilishe e Bwana. Ninanyenyekea chini ya mkono wako wenye nguvu, nikiomba uwezo wako na nguvu zako ziwe juu yangu. Ninamweka kila mmoja wetu mikononi mwako e Bwana. Achilia damu yako Yesu katika fahamu za kila mmoja wetu, tukiangusha kila ngome za mawazo mabaya, kila elimu kinyume na Kristo iliyoshikilia fahamu zetu zianguke kwa jina la Yesu Kristo, ili tukapate kuisikia ile siri yako e Bwana na kupata kuielewa na kupata kuitendea kazi, ili tukuzalie matunda katikati ya maisha yetu. Kwa utukufu wa jina lako takatifu tunaomba na kuamini, amen. Naomba tumshangilie Mungu, tumshangilie Mungu. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni asubuhi nyingine mpya Bwana ameifanya, na sisi tunafurahi na kumshangilia yeye. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema utukufu wa Mungu, umuhimu wake, hatua za kuelekea Ikabodi, madhara ya Ikabodi na nini cha kufanya ili kutunza utukufu wa Mungu katikati ya maisha yetu. Kwa wale tuliokuwepo toka siku ya kwanza, tunajua tumebebwa na mstari mmoja ulioko katika kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 21 hadi ule wa 22.
Samueli wa kwanza 4:21 hadi 22. Neno la Bwana linasema, akamwita mtoto Ikabodi akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Naam, akasema huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa. Tuliangalia namna ambavyo utukufu uliondoka katika nyumba ya Israeli kipindi cha Elkana, kwa sababu tu alishindwa kusimama katika nafasi kama kuhani wa Mungu, na sio tu kuhani wa Mungu, kama baba, kama mlezi au mzazi. Alishindwa kusimama kwenye nafasi, na ile ikachangia nyumba yake kuwa chanzo cha utukufu wa Mungu kuondoka katika nyumba ya Israeli, kwa sababu Mungu alichukizwa na tabia za Hofni na Fineasi ambao walikuwa ni watoto wa Elkana. Kwa hiyo utukufu wa Mungu ulivyoondoka, Waisraeli walipoenda kupigana, kwa sababu Mungu hakuwa katikati yao, walipigwa na wale Wafilisti. Na tukaangalia kwa kifupi ni kwa nini tunatakiwa tuwe na utukufu wa Mungu. Tukaona kwamba hatuwezi kuyatumikia mapenzi ya Mungu bila kuwa na utukufu wake. Utukufu wa Mungu ukiondoka, hatuwezi kutumikia shauri lake. Utukufu wa Mungu ukiondoka, hatuwezi kushinda vita. Utukufu wa Mungu ukiondoka, hamna namna ambavyo tutaishi katika maisha ya ushindi kama ambavyo wenzetu walishindwa, na sisi ndio hivyo hivyo leo, ya kwamba utukufu wa Mungu ukiondoka, lazima adui ataitilia vitu vyake. Adhabu za Mungu zinakuja pale ambapo utukufu wa Mungu umeondoka. Halo. Hawa watu walipigwa, sio kwamba wao ndo walishindwa wenyewe. Ilikuwa ni adhabu ya Mungu ya kuambia kwamba mmekosea mahali, mmekosea na ninaruhusu mpigwe. Naweza nikazuia msipigwe, lakini naruhusu mpigwe kwa sababu mmeniacha na utukufu wangu umeshaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliangalia umuhimu, na natamani leo tumalize hicho kipengele. Kesho tutaanza kuangalia hatua za kuelekea Ikabod. Ikabod ni utukufu wa Mungu kuondoka, yaani unakuwa umeondoka kabisa. Kwa hiyo kesho tutaangalia hapo. Pale tutakapokomea, tutaomba neema ya Mungu, tutaendelea baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutamalizia. Natamani tuone huo umuhimu kwa upana, ili ninapokuwa ninamsihi Mungu kwamba Mungu, ninaomba utukufu wako utembee na mimi, ninaomba uso wako uende na mimi, nisiombe kia kawaida kawaida, nisiende kikawaida kawaida, kwa sababu mtu angesema utukufu si utukufu tu. Lakini nikijua umuhimu wa ule utukufu katika maisha yangu, katika nchi yangu, katika kanisa, katika mtaa naoishi, katika familia nayoilea, nikijua umuhimu wa utukufu wa Mungu, sitakubali kirahisi kirahisi utukufu huo uondoke, au sitakubali kirahisi kirahisi ule utukufu usiwepo kwenye nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukasema, Lydia, mbona tunaspendi muda kwenye kuangalia umuhimu? Unajua ukijua umuhimu wa kula vizuri ili usugue, hautaruhusu kula vibaya. Hello. Yaani nikijua umuhimu wa afya yangu, sitaruhusu kula ovyo ovyo, kwa sababu ninajua ninapokula vibaya ninaondoka au ninajiangamiza mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni bora nijue namna ya kula ili niweze kukwepa gharama fulani fulani zile ambazo ni unnecessary za hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo tutaendelea. Leo tutaangalia tena sababu mbili, alafu kesho tutaendelea kuangalia ni vitu gani au ni hatua gani mtu anaanzaje mpaka anakuta utukufu wa Mungu umeondoka. Utukufu wa Mungu unapomzukia mtu humfanya mtu kufa kwa habari ya dhambi na mambo yasiyo na faida mbele za Mungu. Utukufu wa Mungu unapomzukia mtu au unapotembea na mtu, unamfanya mtu yule kufa kwa habari ya dhambi na mambo yasiyo na faida mbele za Mungu. Wakolosai 3 mstari wa 3. Lakini naomba nisome kuanzia mstari wa kwanza. Wakolosai mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu linasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu hiki cha Wakolosai, hii ni barua ya Mtume Paulo kwa hao watu wa Kolosai. Ukisoma ule mlango wa pili, ukianza pale mstari wa 20, anajaribu kuambia wale Wakolosai walikuwa wana taratibu zao waliozijiwekea. Usiguse hiki, usionje hiki, usiende hivi, usifanye hivi, usichangamane na huyu, usiende na huyu. Lakini Paulo anakuja anawaambia, haijalishi mmejiwekea taratibu zenu, lakini kama ninyi mmefufuliwa pamoja na Kristo, ina maana kama mmefufuliwa, ina maana kuna mahali mlishakufa. Tupo pamoja? Huwezi kufufuka tu kabla hujafa. Huwezi kusema Yesu alifufuka kabla hajafa. Anasema kama mmefufuliwa na Kristo, yafikirini yaliyo juu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ukishakufa kuna vitu nako vinakufa vinabaki kule. Unapofufuka unafufuka mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yafuateni yaliyo juu aliko Kristo, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo chini, sio yaliyo katika nchi. Anaambia nyinyi mmejiwekea taratibu zenu, lakini hizi taratibu mlizojiwekea ndio taratibu za Kristo? Ndio utaratibu wa Kristo? Nimejiwekea kanuni zangu za maisha yangu, je, ndio kanuni za Mungu? Anasema Kristo atakapofunuliwa ndani yenu katika utukufu wake, na ninyi ndipo mtakapofunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka utukufu, ninataka viwango vingine, nataka kufanikiwa. Je, Kristo amefunuliwa ndani yangu? Bwana Yesu asifiwe. Je, Kristo amefunuliwa? Kama ninafunuliwa kupitia kamungu kengine, sipo katika mpango wa Mungu. Kristo akifufuliwa ndani yetu, akifunuliwa katika utukufu wake, na sisi lazima tu tutafunuliwa. Unakumbuka ule mfano wa yule punda aliyembeba Bwana Yesu wakati anaingia Yerusalemu? Wamama wanatandika kanga, wanakata mitende, wengine wanashangilia, wengine wanavua tisheti zao, wengine wanaimba wanasema huyu ndiye mfalme, hosana hosana mwana wa Daudi, sijui nini. Wanaimba kwa shangwe kabisa. Punda siku hiyo alipata title. Punda siku hiyo alipata cheo ambacho hajawahi kustahili. Yaani punda alipata heshima ambayo hajawahi kuipata. Punda akasema mimi si ndio punda bwana. Yaani mimi leo, yaani nashangiliwa hivi, watu wamekaa wamepanga ninapita. Lakini punda kesho yake alipokuja mwenyewe hajambeba Yesu. Yesu hajajifunua. Yaani punda hakuna hata mtu mmoja, hata vile vitoto vya darasa la kwanza, hamna aliyenyanyua mikono yake kumshangilia punda huyo, punda huyo, hamna. Halo. Ndivyo hivyo na sisi tulivyo. Tunapombeba Kristo akafunuliwa ndani yetu katika utukufu wake, maisha yetu yanabadilika. Anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi ikiharibika itafaa nini tena? Kumbe tunapombeba Kristo tunakuwa vitu vya tofauti. Tunaanza kutembea na utukufu wa Mungu popote tunapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Wafilipi 3. Wafilipi 3 mstari wa 18 hadi 21. Neno linasema, Wafilipi 3:18-21. Anasema maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu, atakayeubadili mwili wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Tumesema mtu anapokuwa anatembea katika utukufu wa Mungu anakufa kwa habari ya dhambi. Yaani huwezi kumbeba Mnazareti alafu ukatembea na mambo ambayo ni tofauti na yule mfalme uliyembeba.
Anasema hawa watu ninawaambia hawa habari zao, na sasa ninawaambia hata kwa machozi. Huyu ni Mtume Paulo. Anasema ni adui wa msalaba, na anasema utukufu wao uko katika tumbo. Sasa hivi tunapita katika kipindi ambacho ni watu wengi wanapita kwenye maslahi. Sio kwamba ninasema Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe, kwamba ndio uamini kile ninachokisema. Kuna watu akisema Bwana Yesu asifiwe, unaanza kumsikiliza mara mbili mbili. Jana mtumishi alisema hapo madhabahuni, unasikia Bwana Yesu asifiwe afu unakosa amani ndani yako. Utukufu wa huyo mtu uko kwenye tumbo. Paulo alisema ni vitu, kumbe ni vitu vinaendelea, ni vinaendelea mpaka sasa hivi. Na anasema hao watu ni adui za msalaba. Ndio maana Yesu akasema kuna wanaonitaja Bwana katika midomo, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa hiyo utukufu wa Mungu hauwezi kudhihirika kwa mtu ambaye kinywa anasema Bwana, lakini moyoni hayuko na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema sisi, nani? Sisi tunaolicha jina la Bwana, wewe na mimi. Anasema wenyeji wetu uko mbinguni. Kutoka huko tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vyote viwe chini yake. Tunataka utukufu wa Mungu, ni lazima tukubali kufa. Tunakufa kwa habari ya nini? Kwa habari ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakufa kwa habari ya yale mambo ambayo hayana faida mbele za Mungu. Ukisoma katika Wafilipi hii, Paulo anasema na yahesabu mambo yote ni hasara kwa ajili ya uzuri na uona katika Kristo. Alafu alivyoona amesema hasara haikutosha, akasema na yahesabu mambo yote kama mavi kwa ajili ya uzuri na uona katika Kristo. Sijui ni kitu gani kwangu au kwako kina thamani sasa hivi kuliko Kristo. Sijui ni nini ninachokishikilia ambacho kwangu kina thamani, sikubali hicho kitu kiondoke, ni bora Kristo aondoke nibaki nacho. Anasema hao watu utukufu wao uko katika tumbo, lakini sisi tunaolicha jina la Bwana. Anasema utukufu wetu uko katika Kristo, ambaye yeye kwa mwili wake anaweza kutubadilisha miili yetu ya unyonge na kuifanya miili ya utukufu kama yeye alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Usihesabu changamoto unaopitia kama ni shida kiasi ya kukufanya ikutenge na Kristo. Usifike mahali ukaona kile unachopitia kina nguvu kuliko upendo wa Kristo. Usipite ukaona mambo ambayo yamekaa mbele yako ni magumu, yana nguvu kuliko jina lipitalo majina yote ambalo ni jina la Kristo. Kwa sababu anasema tumefufuliwa pamoja naye, tuyawaze yaliyo juu. Niwaze kule ambako Kristo ananiwazia. Nisiwaze mambo manyonge manyonge ya dunia hii. Unajua hapa duniani tunaona kuna vitu vizuri sana. Tunaona kuna nyumba nzuri, tunaona kuna nguo nzuri, tunaona kuna maua mazuri. Lakini nakwambia kuna maua ambayo hatujawahi kuyaona yako kule mbinguni. Kuna nguo ambazo hatujawahi kuziona ziko kule mbinguni. Kuna nyumba ziko kule mbinguni ambazo tukifunuliwa macho ya rohoni hatutaona hapa duniani. Mungu tusaidie. Tumalize haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema na hesabu mambo yote ni upuuzi mtupu. Umefikia level hiyo? Umefikia kiwango hicho cha kuhesabu? Nikaongea mambo magumu. Cha kuhesabu mwili wako kama sio kitu mbele ya Kristo. Cha kuona kwamba hawa watoto Mungu alionipa, Mungu nakushukuru. Wametoka kwako, ukanipa, wakapita kwenye nyumba yangu, nakushukuru. Wasinifanye upendo wangu na wewe ukapotea. Umefika level ya kusema hizi mali Mungu ulizonipa ni kwa utukufu wa jina lako, ninakushukuru. Ziwepo zisiwepo, mimi na wewe bado tutaendelea kuwa marafiki. Umefika level ya kusema Mungu umenipa huyu mke, umenipa huyu mume, ni zawadi kutoka kwako, asinitenge na upendo wako. Tunapata shida kwa sababu kuna vitu tumevishikilia na utukufu wa Mungu ukaondoka katikati ya maisha yetu. Kuna vistatus tumejipa na utukufu wa Mungu ukaondoka. Umetumiwa na Mungu siku moja vitu vikatokea. Vilipotokea tukasahau kumpa Mungu utukufu. Tukasema kama sio mimi niliwaelekeza wakafanya hivi, tungepotea Bwana. Ni kiongozi. Mungu ameachilia ufunuo. Kama alivyoachilia kwa Jehoshafati akamwambia waambie waimbe. Afu Jehoshafati akishawapiga wale Washami aanze kusema he, yani kama sio mimi nilitoa mawazo yangu wakaimba, nakwambia mngepigwa. Tunajisahau sisi ni wanadamu wenye shingo ngumu. Mungu amekutumia kwa siku hii moja ukatoa instruction ambayo imeokoa maelfu ya maelfu. Tunasahau kumpa Mungu utukufu. Tunautoa ule utukufu. Tunaanza kujiwazia mambo ya matumbo yetu kama anavyosema Mtume Paulo. Afu tukishawaza hivyo, utukufu wa Mungu unaondoka. Ukishaondoka tunaachiliwa maangamizi. Maangamizi yakishaachiliwa, tunaanza tena kutafuta mchawi ni nani. Mungu atusaidie wapendwa. Hello. Tunakufa kwa habari ya dhambi. Utukufu wa Mungu ukifika, ukifanikiwa utasema ni kwa nguvu zangu. Ukiwashauri watu wakishinda utasema ni mimi nilitoa ushauri. Tena utatamani hata ujulikane. Kijengwa kanisa ukatoa robo tatu ya sadaka ya kulijenga ile kanisa, wala hutataka utajwe. Lakini sasa hivi mtu anataka aonekane. Huo sio utukufu wa Mungu. Kanisa, Mungu atusaidie lipone. Haleluya. Mfano mmojawapo wa mtu ambaye alikufa kwa habari ya dhambi ni Sauli. Sauli, andika Matendo ya Mitume 9:3-8. Sitaielezea, natamani hizi pointi mbili niziseme leo asubuhi zote ili kesho tusome kitu kingine. Matendo ya Mitume 9:8, 3-8, alafu tutasoma tena Matendo ya Mitume 9:15, taruka mstari wa 17 na 20. Sauli, tunaangalia mfano wa mtu ambaye alikufa kwa habari ya dhambi, utukufu wa Mungu ulipokutana naye. Sauli, kwa wasomaji wa Biblia tunajua habari zake. Alikuwa ni mtu ambaye alilitesa kanisa. Alikuwa ni amesomea dini, ni mfarisayo mzuri sana. Amesoma filosofi zote za dini. Lakini ile dini haikumsaidia yeye kuwa karibu na Kristo. Ile dini haikumsaidia utukufu wa Mungu kutembea naye. Ni yeye alikuwa wa kwanza kulitesa kanisa. Ni Sauli huyo huyo ambaye anatafuta kibali kwa kuhani mkuu aende akawaue wanafunzi wa Yesu au mitume, kwa sababu kipindi hicho Yesu alishakufa, alishafufuka, alishaondoka yani samani. Ni huyu Sauli ambaye anasema nipeni kibali nikawaue. Ukisoma hii habari mistari tuliosema hapa, Sauli akiwa anaenda Dameski kuwaua wanafunzi wa Yesu, anakutana na utukufu wa Mungu. Anakutana na Mungu live. Nasikia Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Anageuka huku haoni, anageuka huku haoni, anapigwa upofu. Alikutana na utukufu wa Mungu. Akawekwa siku 3 chini. Anakarabatiwa, anavuliwa ule mwili wa kawaida, anavuliwa ile anasema kwa faida za tumbo lake, alikuwa anavuliwa yale mapenzi yake. Jana tuliona habari za Musa. Musa aliambiwa geuka, vua viatu vyako. Na Sauli akawekwa chini siku 3, hali hanywi, haoni. Kama alikuwa hajawahi kufunga, alilazimishwa kufunga kwa lazima. Unajua kuna Wakristo Januari hadi Disemba hajafunga. Tunataniana na mume wangu. Anamwambia ndugu yangu, mwenzangu funga, ananiambia mimi huwa nafunga kuanzia saa 4 usiku hadi asubuhi, ndio muda wangu wa kufunga. Anambia ndugu yangu, kuna siku utalazimishwa kufunga kama Sauli. Sasa kuna Wakristo wa hivyo, lakini Sauli siku hiyo akawekwa kwenye kibano, akafunga bila kupenda. Akafunga siku 3 huku anakarabatiwa, anavuliwa ule mwili wa nyama. Ndio maana anafika mahali anasema kama mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafikirini yaliyo juu. Yaani Sauli alishafika mahali, Paulo alifika mahali, mimi nife nisife, ili mradi namhubiri Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama huwa tunajiuliza. Kuna saa huwa najiuliza maswali. Hivi nikitokea niko Somalia. Mnajua kinachoendelea Somalia. Sema Bwana Yesu asifiwe, unaletewa. Huwa najiuliza hivi nimeshafikia level ya kumkiri Kristo hata kama kuna panga liko mbele yangu, kwamba either I die or I live, Jesus is my savior. Nikijiuliza hayo maswali nikiona nina sita, naambia Bwana Yesu naomba unisaidie.
Yamkini ninaishi katika nchi yenye neema sana, nchi ambayo ukipita kwenye daladala ukisema Bwana Yesu asifiwe hamna mtu anayeshangaa. Nikipita mahali nikisema Bwana Yesu asifiwe hamna anayeshangaa. Lakini kuna nchi ambapo inahitajika uwe umeuvua huu mwili, umevikwa mwili wa utukufu ambao wewe ufe au usife unamkiri Kristo. Sauli akabadilishwa katika hizo siku tatu. Mungu alivyoona ameshamkarabati vya kutosha, sasa hajui njia ya kwenda, ataanzia wapi. Anamwambia Anania, nenda, nenda kwa Sauli, yuko mahali fulani, ukamwambia yampasayo kutenda. Mungu atusaidie. Ukikutana na utukufu wa Mungu, unapoomba mwambie Mungu, naomba uniinulie Anania wangu, niinulie mtu atakayenielekeza njia sahihi ya kupita. Si unajua utukufu, niseme nini? Divine, kwa Kiswahili tunaiteje jamani? Yaani kuna channel za upako. Unaweza ukafunuliwa kitu na Mungu lakini usikielewe. Lakini kuna mtu wako amewekwa mahali ambaye atakuelekeza. Ukisoma hii Matendo 9:15, 17 na 20 ndo Anania alichoenda kukifanya kwa Sauli. Kwa hiyo tunapoomba Mungu na kung'ang'ana, Mungu utukufu wako utembee nasi, atajidhihirisha na anaendelea kujidhihirisha kwetu. Lakini mwambie Mungu, niandalie na mazingira ya kutembea na utukufu wako. Sauli ulijifunua kwake na ukamuinua Anania, na baada ya kumuinua Anania ulimpa Paulo assignment. Baada ya kutoka kwenye Sauli aliitwa Paulo, ukampa assignment, ukawainua kina Tito, ukawainua kina Timotheo. Na wewe kuna utukufu Mungu atauachilia ndani yako. Mwambie Mungu, naomba uniinulie kina Tito, kina Timotheo watakaotembea na mimi katika utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. You can't do everything by yourself. Kuna vitu vingine utamhitaji Tito, kuna vitu vingine utamhitaji Anania. Tunapotembea na utukufu wa Mungu, nimesema unafanya mambo makubwa ambayo akili za kibinadamu haziwezi kufikiria. Kwa hiyo yale mambo makubwa hayaendi na nguvu moja, yanaenda na nguvu nyingi. Haleluya. Paulo alibadilishwa alipotembea na utukufu wa Mungu. Ndiye mtume aliandika nyaraka nyingi kuliko mitume wote. Ndiye mtume ambaye ana ujasiri, anakwambia akianza kuaddress zile nyaraka zake asema, mimi Paulo mtume wa Kristo kwa mapenzi ya Bwana. Yaani hasemi Paulo kama kina Petro, mimi nilitembea na Yesu miaka mitatu. Yeye anasema nyie mnikubali msinikubali, mimi ni mtume wa Kristo kwa mapenzi ya nani? Ya Bwana. Natamani utukufu wa Mungu utembee na sisi. Tutembee na ujasiri wa kile kitu tunachokiamini. Tutembee na ujasiri wa yule Bwana tunayemtumikia. Ukiulizwa, oh Lydia, kwa nini unamkiri Kristo? Ninamjua yeye ninayemtumikia. Ninamjua yeye ambaye amenipa haya maisha. Ninamjua yeye ambaye amenitoa kule kwenye mashimo akanileta hapa juu. Ndio huyo ninayemkiri. Haijalishi nyie mnasema hafai, mimi kwangu bado ninamwona ni Bwana, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Ni yeye ambaye ananipigania asubuhi na mchana na jioni na usiku. Haleluya. Tuwe kama Paulo wapendwa. Mungu atusaidie kanisa. Mungu atusaidie Morning Glory. Tuweze kutembea katika utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ukifunuliwa ndani ya mtu humfanya mhusika kuwa mshirika na Mungu katika kujenga ufalme wa Mungu. Ni pointi ya mwisho, nitaisema kwa ufupi. Ile tumesema anakufa kwa habari ya dhambi. Anaanza kuwaza cha Mungu. Anaanza kuwaza mambo ya juu. Sasa hivi tunasema huyu mtu hawazi tu habari za juu, anawaza kujenga ufalme wa Mungu. Anawaza kuwa mshirika na Mungu. Luka 5:3-11. Sitasoma lakini nitaielezea. Katika hiki kitabu cha Luka mlango wa 5 tunakutana na habari ya Bwana Yesu akiwa ameenda kuhubiri. Akawakuta kina Petro. Akamwambia Petro, naomba uniazime chombo chako nitumie kwenda kuhubiri. Si mnajua zamani palikuwa hamna maiki, hamna teknolojia, ilikuwa haijapaa kama sasa hivi. Kwa hiyo alikuwa akipanda kwenye ule mtumbwi, akikaa kwenye bahari kule, kwenye si ni maji yale, akihubiri kuna mwangwi. Ulishawahi kusikia hicho kitu? Ukikaa kwenye maji, ukiongea kuna sauti inaenda inapiga kule, inakuwa kubwa. Yaani Mungu ana teknolojia ya ajabu sana. Yaani kuna maiki za asili. Kwa hiyo Yesu alikuwa akikaa kule anahubiri, watu wanamsikiliza. Kwa hiyo alipochukua kile chombo cha Petro, alimkuta Petro amechoka, amevua, hajapata samaki, hajafanya nini. Petro, nipe chombo chako. Petro akampa.
Alipompa chombo, Bwana Yesu akapiga injili, watu wakaokoka, watu wakasema ndio kwa Yesu. Akaja akamwambia Petro, najua hujavua samaki, chukua hiki chombo kavue samaki. Petro akamwambia, Bwana mkubwa, wewe una akili timamu. Kama usiku kucha nimekosa, mchana huu. Alafu baadaye akasema, kwa neno lako nitaenda, tatweka kilindini. Akatweka kilindini, wakavua samaki wa kuwatosha. Sasa wale samaki, sema utukufu wa Mungu unapokuja unakuja na ishara. Unakumbuka jana tusema utukufu wa Mungu, ishara na miujiza ni mtu na pacha wake. Kwa hiyo utukufu wa Mungu uliposhuka kupitia wale samaki, yani kulikuwa na utukufu wa Mungu kudhihirika kwa Petro kupitia muujiza wa samaki. Petro akamwona Yesu ni mtu wa tofauti kabisa. Akasema, no, ondoka, ondoka mbele yangu. Sistahili kukaa mbele zako sababu mimi ni mtu mwenye dhambi. Yesu anamwambia Petro, nashukuru umelitambua hilo. Kuanzia sasa hivi wewe utakuwa ni mvuvi wa watu. Ndio anakuja huko baadaye anamwambia, katika wewe nitalijenga kanisa. Petro alipewa ushirika na Kristo wa kulijenga kanisa baada ya utukufu wa Kristo kufunuliwa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Petro anagundua mimi ni mdhambi, na Yesu anamwambia hivyo hivyo na dhambi yako, kama kwa Isaya. Sasa ndio nataka nikutumie wewe. Kuna watu saa nyingine tunapita mahali tunajidharau. Mimi siwezi. Mtu ana idea nzuri, yuko kwenye kikao, watu wamekwama, Mungu anajifunua kwake, atoe ushauri, asema mimi hapa watanionaje? Unapokuwa na utukufu wa Mungu wewe sio wa kawaida. Naomba tusimame. Petro anasema ondoka kwangu. Yesu anamwambia, siondoki. Sasa mimi na wewe ni partner, tunakuwa na partnership. Tukubaliane Petro kuujenga ufalme. Haijalishi Petro alimkana Bwana Yesu, lakini ile mbegu iliyokuwa imepandwa ile siku aliyopata ule muujiza wa samaki ndio mbegu ambayo Petro alitembea nayo baada ya Yesu kuondoka. Alishapandiwa kitu. Utukufu wa Mungu ukikutana nao, haijalishi unapita kwenye corrugation, haijalishi unakutana na changamoto gani, ule utukufu unapoachiliwa, kuna mbegu inaachiliwa. Naomba tusimame. Kuna mbegu inaachiliwa ambayo utatembea nayo, utamkiri Kristo kwa ujasiri. Huwa natafakari kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2. Nasema hivi, huyu Petro ndio yule alimkana Yesu mara tatu. Ni Petro amehubiri masaa kadhaa. Watu wanamwambia Petro, tumechomwa mioyo yetu, tufanyeje ili tuokoke? Petro anawaambia tubuni mkarejezwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende mbele za Mungu. Tumesema kwa habari ya utukufu wa Mungu unapokuwa pamoja nasi tunakufa kwa habari ya dhambi. Unaweza ukawa umeokoka, nimeokoka, lakini kuna kitu bado nakishikilia. Kuna kitu bado hapa mbele yangu ninakiona kina thamani kuliko Kristo. Paulo anasema yatafakarini yaliyo juu. Kuna kitu bado kinanizuia nisitafakari ya Mungu zaidi. Nisitafakari ukuu wa Mungu. Yamkini ninatafakari mapito kuliko Mungu. Hebu tuende mbele za Mungu asubuhi ya leo. Tumwambie Mungu hatuwezi peke yetu. Tunaomba ukae mbele yetu. Tunaomba uachilie utukufu wako ili tuweze kuenenda na kufa kwa habari ya dhambi. Kuna mahali yamkini Mungu ametaka akutumie, lakini bado miguu ni mizito. Utukufu wa Mungu umekuzukia. Anasema anakuwa na ushirika na wewe. Tuombe ushirika na Mungu katika kuitenda kazi yake. Chochote Mungu anachotaka ukifanye, hata kama ni kidogo, kwake sio kidogo. Tumwambie Mungu tunaomba ushirika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Bwana. Mimina moyo wako mbele za Mungu. Mahali unasikia kusema toba, omba toba. Mahali unaposikia kuomba uongezewe nguvu, omba uongezewe nguvu. Mahali unapoona kwamba huwezi peke yako, Mungu ajifunue, omba Mungu ajifunue. Mtakatifu, mtakatifu, wewe ni Baba yetu, Mungu wa mbinguni. Tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo, e Bwana. Umesema nasi, e Bwana, kwa habari ya utukufu wako kuwa pamoja nasi. Umesema nasi, e Bwana, ya kwamba utukufu wako unapokuwa pamoja nasi, tunakufa kwa habari ya dhambi. Tunakufa kwa habari ya dhambi.
Kama ambavyo Paulo alifika mahali akafa kabisa kwa habari ya dhambi, akaanza kukiri ya kwamba kufa ni faida na kuishi ni Kristo. Nasi Bwana, yamkini kuna mahali tumeogopa kufa kwa habari ya miili yetu, tumeogopa kuitesa miili yetu kwa ajili ya wewe Kristo, tumeogopa kubeba msalaba wetu e Bwana. Tazama asubuhi ya leo tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba utusamee e Yesu, tunaomba utupitishe tena katika msalaba wako, kwa kuwa umesema kila anayetaka kunifuata na ajikane nafsi yake mwenyewe, ajitwike msalaba wake. Yamkini e Bwana kuna mahali nimeshindwa kujitwika msalaba wako, yamkini kuna mahali nimeshindwa kujitwika msalaba wangu e Bwana, nimeshindwa kuyaacha mambo fulani fulani kwa ajili ya utukufu wako, nimeshindwa kuacha tabia fulani fulani kwa ajili ya udhihirisho wako e Bwana. E Baba, tunaomba toba na rehema asubuhi ya leo, tunaomba uturehemu e Bwana kila mmoja wetu. Yamkini kuna mahali umetupa baraka na hizo baraka e Bwana zikazuia utukufu wako kuonekana kwetu, tukaziwazia sana hizo baraka kuliko kukuwaza wewe. Baba, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu e Bwana. Oh, tunaomba neema yako iwe juu ya kila mmoja wetu, tunaomba neema yako ipite na baba yule na mama yule na binti yule na kaka yule e Bwana. Neema yako itembee nami e Bwana. E Bwana, nikayawaze yale yaliyo ya kwako, tukayawaze yale yaliyo kwako. Tunajua e Bwana kila mmoja wetu akiwaza ya kwako, oh, kanisa litakuwa sio kanisa la kawaida, ni kanisa ambalo litautikisa ulimwengu, ni kanisa ambalo injili itahubiriwa kwa kishindo. E Bwana, tubadilishe mmoja mmoja, tubadilishe mmoja mmoja, tuyatumikie mapenzi yako, tufe kwa habari ya dhambi. Yamkini kuna dhambi nyingine tumeona sio dhambi, kuna zile dhambi zinazotuzinga kwa wepesi, zimezuia utukufu wako kudhihirika katikati yetu, zimezuia utukufu wako kudhihirika katikati ya kanisa. Umesema e Bwana, chachu kidogo inachachusha donge zima. Yamkini kuna kitu nimekifanya kikaharibu uwepo wako katikati ya kanisa, kuna kitu nimekiongea kikaondoa utukufu wako katikati ya nchi. E Bwana, tunaomba rehema kwa ajili yetu, tunaomba rehema kwa ajili ya taifa letu. Yamkini kuna viongozi wameachilia maneno e Bwana, utukufu wako ukaondoka. Yamkini ni sisi watoto wako Wakristo wa kawaida kabisa tumeongea maneno, utukufu wako ukaondoka. Oh, hatujakubali kufa kwa habari ya dhambi. Tunaomba e Bwana, kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya damu ya Yesu, upite asubuhi ya leo kwenye mioyo yetu na mioyo ya washirika wenzetu na mioyo ya Watanzania e Bwana, tufe kwa habari ya dhambi, tukubali kubeba misalaba yetu ili tukugeukie wewe Bwana, tuyatende mapenzi yako, tusiyawaze yaliyo chini, tuwaze yaliyo juu kule Kristo ulipo, kwa utukufu wa jina lako. Umesema kigezo cha sisi e Bwana kufanikiwa ni utukufu wako kudhihirika ndani yetu. E Bwana, popote ambako tumefunuliwa pasipo utukufu wako, e Bwana, tunabatilisha. Tunaomba neema yako itushike, tunaomba Bwana utukufu wako utembee nasi. Oraboshekenderebosakariandorobosika. Tunaomba e Bwana kwa habari ya sisi kujenga ufalme wako, kuwa na ushirika na wewe Bwana. Oh, yamkini kuna mahali umetuita lakini hatujasimama katika viwango vyako e Bwana, katika kuwa na ushirika na wewe ili kujenga ufalme wako. Tunaomba ujifunue ndani yetu, jifunue kwa kila mmoja wetu e Bwana, kama ulipojifunua kwa Petro e Bwana, akajiona ni mwenye dhambi, akajiona yeye ni dhaifu, lakini ukamwambia Petro, haijalishi wewe unajiona ni dhaifu, juu yako Petro nitalijenga kanisa ambalo adui hataweza kulitikisa, ambalo malango ya kuzimu hayataweza kulishinda. Nasi e Bwana, kina Petro wa leo tunaomba ujidhihirishe kwetu katika utukufu wako e Bwana, ili tuweze kuwa na ushirika na wewe, ili tuweze kuibadilisha hii dunia, ili tuweze kuibadilisha e Bwana pale ambako pamekaa sio sawa, ili udhihirike Bwana, kwa kuwa umesema tuombe ufalme wako uje. Nasi e Bwana, ufalme wako hauwezi kuja kama hatuna ushirika na wewe. Tupe kushirikiana na wewe, tupe kuwa na fellowship na wewe Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu, tufanye tuwe vyombo viteule kwa ajili ya utukufu wako e Bwana, ili Bwana kupitia sisi ambaye umekaa ndani yetu tukaende kutenda yale mambo yako, tukaende Bwana kujenga ufalme wako katikati ya mitaa yetu, katikati ya familia zetu, katikati ya kanisa, katikati ya nchi, katikati ya mataifa mbalimbali. Asante kwa uaminifu wako e Bwana. Yeyote anayepita katika changamoto ya kiafya, yeyote anayepita katika jaribu e Bwana, muinue Bwana, lile jaribu lisije likamtenga na wewe Bwana, lisije likamtenga na Kristo. Afike mahali awe kama Mtume Paulo, ya kwamba si dhiki Wala si njaa, si ugonjwa wala uzima vitakomtenga na Kristo. Pita Bwana katikati yetu, mguse kila mmoja wetu, waguse wanaopita katika changamoto za kiafya, waguse wanaopita katika huzuni, wape faraja e Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya ushirika wetu, endelea kutubariki, endelea kudhihirisha utukufu wako katikati ya ushirika huu e Bwana, kupitia watumishi wako, kupitia vikundi vya kwaya, kupitia vikundi vya sifa, kupitia baraza la wazee, kupitia washirika mmoja mmoja. Dhihirisha utukufu wako e Bwana katikati ya Mbezi Beach, tukafanyike nuru, nuru katika Tanzania na nuru katika dunia nzima. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Tunaomba neema yako iende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema e Bwana, popote ambapo sikusema sawa sawa na shauri lako, ninaomba toba, ninaomba unifunike, naomba unisamehe zaidi sana e Bwana, ukanipe tena neema yako katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaenda mbele za Mungu kwa sadaka. Nitaomba Mama Mtukamazina, nitaombea sadaka.